Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Jina langu mimi ninaitwa Given Mashishanga, lakini siku hii ya leo niko naye Kala Jeremiah, Nabii Jeremia. Tuko naye ndani ya studio za Global TV, lakini ishu kubwa ikiwa ni pamoja na kutambulisha ngoma yake ambayo ameiachia almost ina siku moja tangu umeachia ngoma yako.
Yep.
Yes, na ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri pia kupitia mitandao ya kijamii. Niambie brother, mambo vipi?
Shwari, shwari, shwari kabisa.
Uko poa?
Nimefurahi kukuona eh.
Okay, nimefurahi pia kukuona. Karibu.
Asante sana.
Okay, kwa nini kabla tujaanza kuiongelea kwanza ngoma yako ambayo umeitoa sasa hivi inaitwa Natabiri.
Ndio. Natabiri.
Why Natabiri?
Natabiri nilijaribu kutengeneza kitu ambacho kwanza nilikuwa natafuta namna nzuri ya kukaa, ya kuweka sawa ule ujumbe wangu. Kwa hiyo nikaamua kutumia njia ya utabiri. Lakini lengo kubwa ni kumwambia mtu mwanadamu amsogelee Mungu wake. Lengo kuu ni kumwambia mwanadamu aache njia pana afuate njia nyembamba. Lengo kuu ni kumsogeza mwanadamu kwa Mungu wake, kwa sababu hata maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini pia maandiko hayo yanasema kumcha Mungu ndio mwanzo wa maarifa. Kwa hiyo nilichokisema kwamba kuna mambo mengi yanaweza kutokea mabaya, lakini hayo yatatokea kwa sababu utakuwa umekaa mbali na Mungu wako. Ndio maana kuna mstari mmoja anasema kama hamtatubu haya ndiyo yatajiri. Yaani mengi ambayo nimeongea humu, kama utakaa mbali na Mungu utakutana nayo tu. Yaani lazima. Na kwa sababu ni utabiri, ina maana lazima utatimia. Kwa hiyo nadhani namna nzuri ni kusogea kwa Mungu na kukaa karibu na Mungu. Kwa hiyo ni wimbo fulani ambao umekaa kiimani, ni wimbo fulani lakini una falsafa nyingi pia kwenye maisha ya kawaida.
Riziki kwa mafungu, wenyewe kwa wenyewe mtapiga na majungu, mtachukua mali zenu mtakabidhi kwa mzungu. Mama ntilie machinga na mgambo mwenye rungu, watakesha usiku akiwalinda sungusungu.
Unahisi lugha ambazo umezitumia kwenye wimbo huu ambao umeuachia juzi zinaeleweka, hazina utata kwa watu?
Ziko lugha kidogo zenye mafumbo, ndio maana nikasema zina falsafa ndani yake. Yako mafumbo ambayo yani neno lilivyotajwa halimaanishi hivyo moja kwa moja. Yako hayo maneno. Na nimefanya hivyo kwa sababu nataka huu wimbo pia usiusikilize mara moja ukasema umeuelewa. Usikilize na tena na tena na tena. Na pia nilikuwa natengeneza wimbo ambao hata ukiusikiliza siku 360 kwa mwaka, yani mwaka mzima kila siku, lazima kila siku utakutana na kitu kipya. Yani lazima utasikia kitu kipya ambacho hukukisikia jana. Ndio huu wimbo, aina hii ya wimbo. Yani lazima kuna, yani ukienda deep zaidi utakutana na vitu vikubwa zaidi kuliko ukiusikiliza kawaida hivi. Yeah.
Okay, wimbo huu ulikuchukua muda gani kuandaa mpaka kukamilika sasa?
Yeah, huu ndo wimbo wangu wa kwanza kwa kweli kuandika kwa muda mrefu. Mimi kawaida huwa naandika wimbo siku moja tu. Yaani kikaa sinyanyuki mpaka nimalize kuandika wimbo, lakini imekuwa tofauti sana. Niliandika kwa 2015, nikaedit 2016, nikaedit 2016 mwishoni pia nikaedit, ndo nikafanya ile hii production ya mwisho. Kwa hiyo mpaka 2016 ilikuwa isharekodiwa tayari huu wimbo. So ni wimbo ambao nimeutengeneza kwa muda mrefu sana na nimeuedit sana. Yaani nilikuwa najaribu kutaka kitu fulani ambacho yani sikutaka kuwe na gap lolote, lakini pia nilitaka iende kwenye vile ambavyo nilikuwa nafikiri, iende kwamba mtu akiusikiliza leo na kesho na kesho kutwa au ana gain something kila siku anaposikiliza. Ndio maana ilimechukua muda mrefu sana.
Ni tofauti na nyimbo zako zote ambazo umeshafanya?
Kabisa zote. Sijawahi kuandika wimbo mimi kwa kuedit wimbo kwa miaka miwili, sijawahi. Mimi nikiandika wimbo naandika wimbo nikikaa chini. Nikikaa naandika wimbo namaliza, nikimaliza pale nikinyanyuka sina editing tena, sifanyagi editing. Lakini huu ndio wimbo wa kwanza mimi kuwa na edit, naenda studio narudi na edit, ndio wimbo wangu wa kwanza.
Kwenye wimbo wako umemshirikisha Walter Chilambo, lakini pia nimemuona nani Mbasha pia kwenye wimbo huu.
Mbasha. Yeah.
Kwa nini umeamua kumtumia Mbasha na ukaamua kumtumia Walter Chilambo?
Yeah.
Mimi kitu kimoja kiligonga akilini kwa haraka sana.
Yeah.
Maybe kwa sababu wote ni zao la BSS.
Yeah, mimi na wote kwanza historia yetu ni kwamba wote tumetokea BSS, hilo la kwanza. So, nadhani huu ni wimbo mmoja ambao nadhani watu wa BSS watajivunia sana wakiona wana huyu ana rap vizuri na wana huyu ameimba vizuri, na bahati nzuri mwa watu tumetenda haki kweli kwenye ule wimbo.
Okay.
Na nadhani itakuwa ni anthem ya BSS kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kiukweli kabisa mle tumekaza sana.
Okay.
Tumekaza. Sijajua kama madam ameusikia tayari, lakini najua kokote aliko atakuwa proud sana na kusikia wimbo ambao tumefanya mimi na Walter ambaye alikuwa mshindi, na kwa level ambazo tumeimba inaonyesha kabisa kwamba Walter tukirudiwa shindano Walter anashinda tena. Yaani kwa uimbaji ule anashinda tena. So
Oh, yeah. Utatamani kesho uione,
Lakini kesho ni ya Mungu pekee.
pata njia salama upone. Oh, oh.
Natabiri, yeah. Oh, oh. Mimi natabiri, yeah. Oh, oh.
So Mbasha ilikuwa tu ni kwa sababu nilitaka mtu akusali. Nilikuwa nataka mtu akusali Kiislamu na mtu akusali Kikristo. Mbasha ni miongoni mwa watu wangu wa karibu na ni yeye ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikaona nimtumie yeye moja kwa moja. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, ilikuwa simple hivyo kwa Mbasha.
Okay, kuna huu utaratibu, sijui niseme ni utaratibu au niseme ni slogan ya kwenu nyinyi wasanii. Unapokaribia kutoa wimbo unaanza kwa kiki kwanza. We kwako imekaaje?
Yeah. Mimi ni miongoni mwa watu ambao kiki yangu mimi ni coming soon yangu. Yaani nakurushia cover yangu au picha yangu bana, coming soon, hiyo ndio kiki yangu.
Okay.
Sitaki kiki nyingine kwa sababu kwanza mimi ninachotaka, kwa mfano Bob Marley angekuwa anafanya kiki kubwa alafu anafanya muziki wa kawaida, sasa hivi tusingekuwa tunamuongelea. Lakini leo amefariki 83, wengi hata hawajazaliwa wakati Bob Marley afariki, lakini leo watu wakisikiliza nyimbo Bob Marley wanajua, kuna wengine wanajua labda alifariki juzi kati au miaka hivi karibuni, lakini ni mwaka 83. Lakini mpaka leo tunasikiliza na nyimbo zinaingia akilini, ni kwa sababu aliweka nguvu yake kwenye muziki wake. Mimi naweka nguvu yangu yote kwenye muziki wangu. Yeah.
Inakuchukua muda sana kuandaa ngoma kutoka kwenye ngoma hii kwenda kwenye ngoma nyingine. Wakati mwingine unakaa hata mwaka mzima bila kuachia kitu kingine. Hauhisi kwamba utaruhusu mashabiki?
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nina mashabiki ambao washatoka kwenye ushabiki, washaingia kwenye ufuasi. Unajua ukiwa na wafuasi, wafuasi wenyewe wanakufuata wewe yani. Unapoenda wewe wao hawapo tu, wapo tu. Na ninamshukuru Mungu na mashabiki wazuri na mashabiki ambao kwanza wananiamini sana, mashabiki wangu mimi. Yaani hata wakiona niko kimya, wanaamini kabisa huyu jamaa kaamua tu kuacha kwanza wimbo aliotoa uende. Lakini hakuna shabiki wangu mimi hata mmoja ambaye ana wasiwasi na mimi. Na niliwaondoa sana sana mashabiki wangu wasiwasi baada ya kutoa ile albamu yangu ya Pasaka ile ambayo ilikuwa na nyimbo 23 na zote zilikuwa kali. Kwa hiyo kwa wale ambao walipata albamu yangu nadhani hamna mtu ambaye ana mashaka na Kala Jeremiah. Nyimbo ninazo nyingi sana sana ambao mpaka sasa hivi kwanza sina mpango wa kurekodi nyimbo, labda mpaka mwaka 2023 huko.
What?
Kwa nyimbo ambazo nilizonazo ndani sasa hivi nadhani ni kutoa tu. Ni kutoa tu, ni kutoa tu. Muda ukifika tutakuwa tunatoa. Tuna nyimbo nyingi tayari.
Kwa hiyo mpaka mwaka 2023 kutoka sasa hivi.
Yeah, nina nyimbo za kutoa mpaka mwaka 2023.
Ah, okay, kwa hiyo kumbe una store bado ya nyimbo ambazo kwa hiyo ukiamua kutoa kwa sasa hivi unatoa tu.
Yeah. Yeah, nitakuwa natoa tu, yeah.
Okay, hongera pia kwa hilo.
Yeah.
Okay, game ya muziki kwa sasa iko very tough kiukweli, kwa sababu kila mtu analala, anaamka, anawaza kufanya muziki na anawaza kwamba nataka nifanye muziki, labda nataka nishindane na mtu fulani.
Asante sana. Yeah, sure. Yeah. Yeah, sure. Yeah, ni wazidi wenzangu.
Kuna mtu ambaye kuna mtu anataka amzidi Kala, yeye akae kwenye nafasi ya Kala.
Yeah.
Ili pia unalizungumziaje?
Ni vizuri sana. Siku zote ukiona mnashindana, siku zote kwenye mafanikio ni pale ambapo watu wanashindana. Nimeshafanya research kwa vitu vingi, sio kwa muziki tu, sio kwa watu wenye vipaji tu, hata kwenye biashara. Biashara kama kuna mtaa fulani mnashindana, wateja watakuwa wengi sana huo mtaa. Yeah, kwa mtaa fulani ukienda unapata vitu fulani, watu watakuwa wengi sana huo mtaa, wateja watakuwa wengi sana kwenye mtaa. Kwa hiyo mimi nadhani ushindani ni mzuri sana. Nikiona watu wanajaribu kushindana, mimi naona ni kitu kizuri sana. Mimi napenda sana watu wanaoshindana, lakini kwa maana nzuri. Sio kushindana ile kutoka rohoni kabisa kwamba mtu mimi kushindana ile kikazi zile kwamba bwana wewe umetoa na mimi ngoja nitoe, wewe umetoa na mimi ngoja nitoe. Hiyo nzuri sana.
Umeachia video yako kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba ina siku moja tangu umeachia, na kwa sasa inaendelea kuwa on trending video kupitia YouTube channel, lakini pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii.
Ndio. Yeah, sure.
Ni video ambayo cover naona inatembea sana, especially Instagram, watu wanaendelea kutazama sana ngoma yako.
Inatembea sana. Yeah. Yeah, sure.
Okay, pia Diamond ameachia ngoma yake, hilo nalifahamu.
Ndio. Yeah, nalifahamu.
Hauhisi kwamba mnaweza mkawa kwenye msuguano mkali sana?
Mimi kwanza siwezi kushindana naye huyo jamaa.
Ehe.
Kwenye mambo ya sijui ya mtandaoni, sijui YouTube huko, siwezi kushindana naye. Baba huyo jamaa si international, unajua anapata viewers kutoka Uchina huko, Uholanzi, Magharibi huko, mbali kabisa mwisho wa dunia. So mimi nitafanya kadri ambavyo itawezekana, lakini naona inaenda vizuri. Kama jana mpaka tunalala ilikuwa 25, lakini leo tumeamka iko 15, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea tayari iko 10.
Itakuwa imetembea zaidi.
Basi ukiona hivyo ujue inaenda mbali, inaenda mbali, itafika sehemu nzuri.
Yes. Okay, kwamba unafikiria zaidi kukuza muziki wako zaidi ya ulivyo sasa hivi.
Yeah, always always mimi ni mtu ambaye nafikiria kwenda mbali, nafikiria kutanuka zaidi, lakini mara nyingi nafikiria zaidi ku make sure kwamba jamii yangu sasa imepata kila kitu ambacho mimi nakifikiria kichwani mwangu. Yaani kwamba jamii yangu ijue ninachokiwaza. Yaani kwamba bado kuna material mengi kichwani ambayo natamani yafike kwenye jamii yangu. Kwa hiyo hicho ndio kinachoniumiza sana kichwa, kwamba nina vitu vingi sana ambavyo natamani nivifanye, lakini wakati mwingine time au kuna mambo ya hapa na pale, lakini all in all mimi natamani sana, hasa hasa lengo langu kubwa sana ni kuwa mtu fulani anayepata heshima kubwa kwenye jamii yake kutokana na kazi alizozifanyia jamii yake.
Nyimbo zako zimeegamia upande mkubwa sana wa Tuseme wa kuelimisha, lakini pia hauangalii kwamba unaimba maybe upande wa mapenzi sana, labda upande wa kuegamia upande wa mahusiano zaidi, lakini nyimbo zako zimekaa upande wa kuelimisha zaidi.
Yeah.
Hii pia katika utungaji hamna changamoto?
Yeah. Yeah, kuna changamoto kubwa sana kwenye kutunga nyimbo. Kwa mfano, hamna wimbo mgumu kutunga kama labda yani kwa sababu hamna wimbo mgumu kutunga kama wimbo ambao hutoi kichwani. Kwa sababu wimbo ambao hutoi kichwani haupati shida kutunga, ila unapata shida kukusanya data. Kwa mfano, wimbo kama wa kijana. Huwezi ukajitungia wimbo wa kijana kichwani mwako ukakaa eti chumbani kwako ukajitungia wimbo. No, lazima ufanye research, uende sijui kwenye mawizara huko, kwenye idara za vijana, ufuatilie kuna mambo gani na mambo gani ya vijana, kwa sababu unataka kufanya ujumbe perfect, lazima ujue.
Kwa lazima uwe na full details.
Mimi kwa mfano wakati naandika wakati nafikiria hilo wazo la kuandika wimbo wa vijana na naanza kuandika ubeti wa kwanza, nilikuwa sijui kama kuna sera maalum ya vijana ya mwaka 2007 nilikuwa sijui, lakini nilijua kwa wakati nafanya research. Lakini pia nilikuwa sijui kama kuna 5% ambao wanatakiwa wapewe vijana ya mapato ya halmashauri wanatakiwa wakopeshwe vijana. Nilikuwa sijui vitu vingi, nilikuwa sivijui. Kwa wimbo kama huo unakupa tabu sana kwenye kukusanya data, lakini mwisho wa siku unachokiandika ni kipo tayari. Na pia ina ugumu sana kwenye kupanga, kwa sababu kumwambia mtu kitu ambacho kila siku anakisikia na anakijua, alafu umwambie kwa njia ya wimbo kwamba ugeuze kuwa wimbo. Yaani kama sasa hivi uite wasanii 10 uambie bana nataka muandike wimbo kuhusu masuala ya ukimwi. Aisee, watakanyagana sana. Ni swala, sio swala dogo. Inabidi uumize kichwa, ufanye research, ufanye hiki na hiki na hiki. Lakini nyimbo ya kutunga kutokea kichwani, at least hiyo kidogo inakuwa ina urahisi wake katika, kwa sababu unatunga wewe mwenyewe, unaamua wewe mwenyewe. Lakini nyimbo za details za kufanya research hizo, ugumu wake unakuwa mkubwa kidogo kwenye kukusanya data.
Okay, Young Dee, Young Killer.
Young Killer anachana sana yule mtoto, kwanza anaandika sana.
Why?
Da, Young Dee ni msanii mzuri sana. Lakini Young Killer mimi ninavyomuonaga, namuonaga kama kwanza amekuwa kabla ya umri wake. Sio, unaelewa? Yaani anaandika mistari ya kibaba sana. Kwa hiyo yaani da, anaandika sana yule mtoto. Anaandika sana hapa, anachana vizuri, yuko perfect. Young Dee pia ni msanii mzuri sana, napenda style yake anavyo flow, ana flow kama mbele hivi nini, alafu anaweza kufanya muziki ya tofauti tofauti, anaweza kupita kwenye beat lolote. Wote wana vipaji vyao, lakini ukiniuliza nitakwambia Young Killer kwa sababu ya uandishi.
Umewahi kuwish kumshirikisha?
Young Killer nishamshirikisha kwenye remix ya Wale Wale. Nilifanya mimi, Young Killer na Juma Nature.
Unaweza kufanya naye tena?
Yeah, lazima iko siku. Ni mdogo wangu, tunatoka sehemu moja, lazima tutafanya siku nyingine tena kitu.
Kwa sababu mnatoka sehemu moja.
Yeah, hiyo pia inachangia.
Okay, tuko na Kala Jeremiah pia tukipiga story kuhusiana na ngoma yake mpya ambayo ameiachia ikiwa na siku moja tu, lakini ni video ambayo inaendelea kufanya vizuri sana kupitia social networks, social media, I mean YouTube channels, I mean Instagram, Facebook. Ni nyimbo ambayo watu wamekubali na mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri sana. Ongea na mashabiki wako kuhusu Natabiri.
Na wimbo mpya unaitwa Natabiri, tumeuleta kwenu ili nyinyi muuchukue uwe katika maisha yenu. Huu wimbo sijajitungia mimi, nimetungia watu, binadamu. Huu wimbo unahusu binadamu na Mungu. Kwa hiyo wewe mwenyewe, wewe popote ulipo, kama unajua wewe ni binadamu, basi una jambo la kufanya, una lazima usikilize wimbo, usikilize tena na tena na tena na tena. Kama narudia tena, usiusikilize mara moja ukaamini kwamba umeelewa kila kitu. Usikilize tena na tena na tena na tena. Kuna ujumbe mzuri sana ndani yake na ni wimbo mzuri sana ambao utakusaidia kuepukana na kakashi za hapa duniani, ya kurahisisha mambo. Ni wimbo ambao utakurahisishia mambo, yani ugumu wa mambo wakati mwingine unatokana na wewe mwenyewe kukaa mbali na Mungu. Kwa hiyo ukisikiliza wimbo huu nadhani itakuwa ni nafasi nzuri. Nawapenda sana na muendelee kuuomba, muendelee kusupport kwenye vyombo mbalimbali, ufike mbali. Na mnajua kabisa kwamba Kala Jeremiah, unajua mimi siku zote nikisimama huwa naonaga nina deni kwa watu. Kwa sababu gani?
Okay.
Mimi nilitoka kwenye shindano. Shindano ili upige hatua ya kwanza ilibidi upigiwe kura. Kwa hiyo watu ndio walinipigia kura mimi. Najua bado, yani bado sijaweza kuwalipa kabisa bado, ila najitahidi kadri niwezavyo, nitaendelea kuwapa vitu vizuri kwa ule wema mlionitendea, na mimi nitajitahidi kutenda wema kadri nitakavyoweza. Asanteni sana.
Okay, huyo ni Kala Jeremiah akiwa tulikuwa tukipiga story kuhusiana na ujio wa ngoma yake mpya ya Natabiri. Kala Jeremiah bana anapenda kujiita nabii, lakini I appreciate on him kwa sababu kweli unalitendea haki jina lako kwamba ni nabii kwa kuendelea kuelimisha especially vijana, watoto, lakini na jamii kwa ujumla.
Yeah.
Kufikia hapa sisi hatuna la ziada, lakini zaidi mtazamaji wa Global TV nikukumbushe, ili kuendelea kupata info updates tofauti tofauti kupitia Global TV Online, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ukadownload app ya Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS. Mimi nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Mashuhuri mtabeba pochi zao kisha mtakuwa wapambe, mtakesha mkibadili vilabu vya pombe, siri zitafichuka kama pembe la ng'ombe, wengine kama punda mtabebeshwa sembe, mtakuwa mateja kisha mtakufa kizembe. Hadithi za Bunwasi na mfalme mwenye pembe, mtahadithiana ndani ya nyumba za matembe, mtasubiri sana epo chini ya mwembe, mwisho mtambulia kivuli na harufu za maembe na tabiri.
Global TV Online ni TV yako ya mtandaoni ambayo inakupa taarifa zote muhimu na matukio yanayotokea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Mtandao wetu wa waandishi umesambaa kila kona ya dunia kuanzia London, Uingereza, Kinshasa, DRC, Nairobi, Kenya na Washington, Marekani. Hiyo yote ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu habari kwa haraka na ufasaha zaidi. Endelea kusubscribe na kufuatilia Global TV Online ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa za ulimwengu.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri zuwari. Tazama kiona. Tazama eh ne nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.